Unaona venye budako ako na nyumba ingine safi, amekuweka maisha ingine mzuri. Sasa hii ndio maisha nataka nikuweke sasa.
Oh, I trust in you.
Yeah. Si ndio?
Yeah.
Kwani huyu nani anakutext text mingi hivi?
Chana huyo si huyu ni ule kijana ni mwenye nilikuwa nakwambia tulikuwa tunasoma naye campus anashindanga amenitext.
Anakutext mpaka saa hii?
Imagine anashindanga ameniambia eti huwa anataka to meet.
Anataka kukumeet?
Mm.
Bas. Sasa fanya hivi, mtext. Mwambie akuje na umpigie location ya hapa.
Oh, lakini bibi hiyo si idea poa.
Saidi hapo aje sasa si kwani uniamini?
Lakini mbona unataka akuje huku?
Sasa si mimi ndio nakuonyesha.
Unataka kumfanyia nini?
So unataka akikuja, mimi najifanya anko yako. Umeona? Alafu ndamuuliza maswali. Alafu akisha majibu maswali yangu, nimuulize maswali za ujinga, umeshaona? Alafu nimwambie atoke hapa na nisiwahi muona karibu na wewe na asiwahi kutext.
By the way, hapo utakuwa umenisaidia.
Si ndio? Sasa fanya hivi, sasa inakaa kijana. So kitu yenye utafanya, twende utaenda unichukulie nguo za budako. Budako anakujanga saa ngapi?
Akitoka job kitu saa 2 ama saa 3.
Sasa ufanye hivi, si unichukulie nguo zake, mimi nipikilie, nikae kamzae, si ndio? So akikuja aone mimi ni yangu ya.
Anko yangu eh?
Si ndio?
Niambie pa tuende tutafutie.
Sasa ndio niorganizie.
Ya, karibu.
Ah, hi.
Hi.
How are you?
I'm good.
Hai, karibu nipotee barabara.
Ah, ungepotea.
Hi.
Niko poa.
Umekuwa aje?
Nimekuwa fiti.
Siku mingi.
Bana.
Hey, na mko na nyumba smart.
Yes, asante.
Ai, si uliniambia uko home alone?
Eh, huyo ni anko amekuja kutembea lakini hana issue.
Oh.
I have an issue. In fact, I have a lot of issues. Hmm? Young man, who told you to sit down in my brother's house without my permission?
Yes.
Huh?
I'm sorry.
Naongea na bado umeketi.
I'm sorry.
Umesimama unataka kunipiga. You want to fight me?
No.
Can you sit down?
Thank you.
Who told you to sit there?
Eh?
Can you sit here? Huh? Young man, you are the one who has been texting my daughter here.
Yes.
Huh?
Yes.
What is your name?
My name is Ian.
What is your father's name? Jina ya ukoo ni gani?
Oh, Gadano.
Kadhanwa.
Yes.
So unataka kukata mtoto wangu, si ndio?
No.
Huh?
No.
So young man,
Yes.
what are your plans with my baby, my daughter here?
I have
Kijana, una manifesto?
Eh?
Hauna manifesto?
Iko.
Can you speak?
Since tumefanya na yeye course moja na ninajua napenda maneno ya technology, I was planning to take her to 2026 Odoo experience, where we are going to meet great people, CEOs of companies using Odoo, entrepreneurs, developers, and our favorite celebrities, and also students, where we are going to learn, network, and explore new features.
Okay. Okay. Uh-huh.
Oh, so ni ukweli Odoo ako na event?
Yes, it is a very big event that is held annually, mostly in Brussels, Belgium, where Odoo headquarters are located. But this time round, it's going to be held in Africa, specifically here in Kenya. It's a very big event. Think of World Cup 2010 that was held in South Africa, but now of tech and business. Now, young man, you had already bought the tickets, eh?
Yes. Yes, I've already bought two premium pass tickets which grants two all-day access, catering and after party. It only goes for 100 US dollars per ticket. But also kuna CEO pass tickets and masterclass.
Masterclass, I know. Because I will also be there on the 3rd and 4th of September at Waterfront Karen.
Yes, yes, yes.
Sindio? So, young man, what you do now, you leave me with those two tickets. Okay?
Why?
You have a problem with that? Do you have a problem with that? Huh?
No.
Send the tickets to her. Can you send? Have you sent? Have you sent?
Yes.
Now you can take your leave. I don't want to see you ever again. Are we together?
Yes.
Take your...
Sophie, hawa ni kina nani?
Yes, Dad. Ni marafiki zangu wamekuja tu kutembea.
Ah. Na marafiki si ungewaandalia ka kikombe ka chai?
Nitawatengenezea.
Eh. Habari zenu?
Salama.
Karibuni. Na. Mbona hizi nguo zinanikalia zangu? Sophie. Kijana. Umetoa wapi hizi nguo?
Na kuuliza umetoa wapi nguo zangu?
Kuna kakitu tulikuwa tunashoot hapa nikiwa na marafiki zangu.
Kushoot?
Eh, si ndio?
Mimi ni best yako.
Si ndio? Si wewe ndio rafiki yangu. Niangalie unione. I am your friend.
Umeniambia wewe ni uncle yangu.
Hapana, si hivyo.
Excuse. Wewe ni baba ya Sophie?
Of course she is my daughter.
Huyu alikuwa ameniambia ati yeye ni brother yako.
Hapana, wewe nani unaharibu sasa? Unaharibu.
Kijana. Mimi ni ndugu yako.
Kumekucha, kumekucha.
Hujaniambia kule ulitoa nguo zangu.
Huyu ndo alinipatia.
Hapana dad, ni alichukua.
Hapana, sio ndo nilichukulia na nikakuuliza nichukue hii koti na mfuto, ukaniambia huyu ndo aliniambia.
Lakini nilikukataza dad.
Hapana, hivyo ndo niliniambia.
Umevaa nguo zangu. Saa hii nakuvaa.
Hapana, ona, usivae, huyu ndiye aliniambia nivae.
Kijana.
Ona huyu.
Hutaniambia vile nitafanya kazi kwangu, unasikia?